Skywalker SK Turwawizi. Katika kupitapita kwangu nimekutana na Ommy Dimpoz na inaitwa off guard. Amenikuta off guard kwa maana kwamba kamera sina, lakini nikasema siwezi kutoka bila kuzungumza naye walau kwa sauti, kwa sababu kuna mambo mengi sana hapa katikati nilikuwa na hamu ya kuongea naye, na bahati nzuri leo nimeweza kukutana naye, so tunaweza kuchat mawili matatu. Kwanza kabisa, Ommy, inakuwaje mwanangu?
Poa poa, mambo vipi bro?
Bwana, fresh kabisa, nimefurahi kukuona. Kwanza tuanzie na bata ambalo umelimalizia Marekani. Wewe, hivi ni vitu vya kawaida. Kuna vitu viwili ambavyo ningependa tuzungumze. Kwanza, kwa watu uliokutana nao. Moja, ulikutana na Paris Hilton. Huyu naweza kusema ndio malkia wa socialite wote. Amekuwepo kabla ya kina Kim Kardashian na wengine. Na kuna picha moja niliona kwamba alikuwa ameshika simu zile za kuflip, zile za kufungua hivi, amepiga selfie. Ilikuwa ni website moja anasema yeye ndo alikuwa kama mwanzilishi wa selfie, something like that. So amekuwepo kwa muda mrefu sana, ni DJ, ni muigizaji, mwimbaji, kwao familia ya kibilionea. Ilikuwaje ukakutana na Paris Hilton na mlizungumza nini?
Unajua wakati nimeondoka hapa, wakati naenda kule, kama unavyojua brother yangu, kaka yangu Governor Joe aliniambia bana, kuna watu itabidi ukutane nao huko LA ambao nimekutana nao, watu wa industry ambao nafikiri wana connection fulani zinaweza zikakusaidia zikakusogeza mahala fulani. Kwa hiyo akaniambia itakuwa vizuri, maana alivyojaribu kuniunganisha nao na wakaniambia kwa nini asije kabisa, ndio ikabidi sasa mimi niruke fast kwenda kule. Na unajua sasa hivi Afrobeat inapasua anga, iko juu sana, especially Marekani. Nimejaribu kufanya utafiti, ukiangalia zamani ilikuwa tukienda kusema wewe ni artist kutoka Afrika, watu hawakupi ile attention kama kipindi hichi ambacho nimeenda, nikakuta kwamba kumbe kuna uwezekano wa kupenya hapa na kufanya kolabo nini na nini, vitu vinawezekana. Umeona? Na kwa hiyo ndo sababu ya kwenda kule. Na nilivyoenda, uzuri pale tulipokuwa tunakaa, sio kwamba tulimfuata kwanza Paris, yeye alikuja na tunapoishi. Unaona, actually tena mimi nilikuwa nimeenda zangu, nilikuwa najua nimeamka asubuhi, zile ratiba zilizokuwa zinaendelea pale, kuna producer nilikuwa natakiwa kukutana naye ya baadaye pale nikawa nimeambiwa kuna mtu ambaye ana organize mambo pale, akasema bana, leo jioni inabidi chef aje kidogo hapa kupika, maanake tuna dinner atakuja Paris. So na mi sikuwa excited kiivo, yani kwa tunachukulia okay, haina noma.
Okay.
Kwa hata nimetoka nimerudi, nakumbuka nimekuta wako kwenye meza pale wanakula, yupo nini. Then akasema, kwa hiyo introduction ikaja pale Paris, Ommy Ommy nini, tukaongea ongea nini. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe anapanga kuja East Africa pia. Kwa hiyo nafikiri pia akija Tanzania tutamhost.
Okay, kutoka wenyeji.
Yeah, kama wenyeji sasa, because tayari tumeshakuwa na ile contact na nini, umeona. Kwa hiyo ilikuwa kama hivyo. Kwa hiyo na mimi zile connection zangu ambazo zinifanya niende kule, nikazitumia positively. Kwa hiyo kuna mambo mengine yanakuja ambayo yako chini ya carpet, lakini naweza kusema ilikuwa kwa kuiangalia kipicha unaweza kuona kama safari ya starehe, lakini no, nilienda kabisa kikazi.
Paris ikoje kwa ukimuona live? Kwenye picha ni mrembo na kwenye video?
Ya, ni vile vile kama mdoli. Unakumbuka hata picha ni post watu wajua nimepiga na sanamu.
Yeah.
Ya, kwa hiyo watu wakasema huyu sio Paris Hilton, lakini ni yeye na she's cool. Na tulikuwa tumekaa tena, tulikaa naye almost 2 hours. Yeah, yani alikaa, unajua ile umekaa mpaka unafanya shughuli zako, ukirudi yeye yupo tu pale, apiga story kichizi, yani ongea hichi ongea hichi nini na nini. Kuna vitu vingi nikajifunza, ni kama ni mtu ambaye anapenda kutafuta chake zaidi, hategemei familia kwamba labda kwa sababu familia ni ya kibilionea na nini, yeye anajua tu share zangu ziko, lakini pia sasa hivi natafuta pesa yangu mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo tuliongeongea mambo mengi.
Yeah.
Sawa sawa. Hao ni Paris wa kwanza. Baadaye ukaja kukutana na bloggers, vloggers maarufu sana, YouTubers. Ukakutana na King Bach, ukakutana na Amanda Cerny pamoja na Jake Paul pamoja na Logan Paul. Hao vipi, ilikuwa wapi hapa? Ni kama jamaa alikuwa anazindua album sijui King Bach.
King Bach alikuwa anazindua album. So one of my boy anaitwa Ernesto, ni video director ambaye kwenye ile video ya Show Me yule ambaye anaanza kuongea ile Spanish.
Oh, okay.
So pia is very good friend wa King Bach. So siku moja tulikuwa tuko sehemu tukakutana King Bach nini na nini. Jamaa akasema, "Oh yo Bach, this is my boy from East Africa na nini na nini." Kaambia, "Ah, okay, nini. Ah, by the way," sasa akamuonyesha pale profile yangu next, "Ah, by the way, I'm launching my album next week. So kama mko available nini, mnaweza kuibuka." So ikawa vile. Kwa hiyo ilikuwa kabisa invitation. So hata nilivyofika pale, Bach mwenyewe alikuwa ananiintroduce kwa watu wengine, ndio maana ikawa easy because hata ukiangalia mfano kama picha yangu na au ile video nilishare na Amanda, yani we are friend, tulikuwa tuko friendly kabisa.
Mpaka ukambeba mzee.
Kumbeba, sio kawaida, ni mtu hawezi kukubali eti picha picha, naomba nikubebe tu, ah, we vipi, you know? Lakini baada na wenyewe alijua kwamba okay, huyu pia ni someone somewhere.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo hiyo ndio ilifanya ule nani ukaribu na nini. Alafu kitu kingine, tuli exchange contact, alafu akaniambia kama Amanda akaniambia nataka kuja Africa nini na nini very soon, ikiwezekana November. Nikamwambia you're welcome, yani 100% nafikiria sehemu kubwa kabisa, sehemu nzuri ambayo utaenjoy nini Tanzania. Akasema really? Nikamwambia yes. Nikamwanza kumuonyesha, so unajua lazima umjaze kidogo, nikaanza kumuonyesha pale ya Maserengeti, Makilimanjaro, sema nikamwonyesha Zanzibar.
Maana haikuwa haijui vizuri, sio?
I have heard about Zanzibar. Nikasema yes, this is our island. Kaambia don't worry, ukija kule taongea na Kigwangalla pale, I got you.
Mwanao.
Yeah. Bora, mkubwa Hamisi mbona kama upepo atampa treatment because she's big. Ukiangalia ana followers milioni 25, tena followers wa Marekani.
Sana mzee, sana. Milioni 20 huko. Yeah.
So chochote anachoposti ina maana ni keki, yeye anaweza kuleta watalii wengine zaidi, unaona. Kwa hiyo nikasema kwamba kumbe vitu vinawezekana, because kabla ya hata hapo mimi mwenyewe unajua napenda comedy, so ni watu ambao nimekuwa nawafuatilia na wajua nawafahamu.
Unafahamu kwa sababu usingeona hata umuhimu wao.
Yes, tena nikikwambia pale walikuwa wengi kinoma, yani sio kina, yani wengi walikuwa wengi, unajua King Bach, so alialika karibia comedian karibia wote, umeona.
Yeah. Ulikuwa unashangaa tu. Ah, sio kina Logan tu na wengine. Washikaji wake. Yeah. Okay.
Kwa hiyo ilikuwa easy kinoma ni kukutana nao. Kwa hiyo nikasema kila kitu God's plan.
Yeah.
Na wanasemaga siku zote opportunity huwezi kulala ndani ikakufuata, lazima utoke uitafute. Na kuna msanii mwingine, kuna jamaa mwingine producer nilikutana naye kama kimasiala hivi, jamaa ambia, nimependa ulivyovaa nini na nini, are you artist? Nikamwambia,
Na mitupu yako hatari baba.
akaniambia yeah, nikamwambia yes, I'm artist. And, oh, akaniambia, nikamwambia, yani akaniuliza nafanya aina gani ya muziki, ni kama Afrobeat na nini. Sema are you from Africa? Ah, I'm a producer. Umeona? Akaniambia producer bad boy. Kaambia mimi mwenyewe nikaona kama au jamaa acha mijazo. Basi alivyoniambia vile nikamwambia kweli mimi producer bad boy. Akanionyesha kwanza tattoo hapa, ana tattoo ya bad boy. Nikasema sasa sichaza tattoo, hata mimi siwezi kuchora tattoo. No, basi akaanza kunionyesha onyesha pale mavitu nini. Yani hadi nikashangaa, jamaa yuko excited kiasi hichi anaanza kunionyesha do. Sasa Mungu bwana, jamaa from nowhere akawa amepigiwa simu na King Combs.
Sean mwenyewe Diddy au mtoto wake.
Na ni King Combs yule mtoto wake ya.
Yeah.
Akampigia FaceTime. Unajua kule wenzetu wanapenda sana FaceTime.
Ah, okay.
Akampigia FaceTime, yo jamaa ambia, yeah, I'm with my boy from Africa. Nini nini. Tukaongea ongea pale kwenye video nini. Kwa hiyo mipango mingine sasa inaendelea sasa. Unaona?
Oh, okay.
So there is so many opportunities kwa kule LA na nini.
Okay.
Kwa hiyo I hope mambo mengine yatakuwa tu fresh.
Na of course ongera pia kwa kazi ya Shomi ambayo umefanyia kule kule, watoto wazuri mle ndani kama kawa. Nadhani ndio connections zenyewe. Big up kwanza.
Alafu unajua zamani tulikuwa tunaogopa hata kushoot na nini, lakini that was very low budget video. Yeah, I can tell you kabisa.
Yeah.
So jua mimi danganyaji.
Hawezi kutudanganya. Nini udanganya?
Yeah, lakini haina haja, lakini nakwambia kweli very low budget video, lakini huwezi kufanya vitu kama vile kupata connection au nini na nini, lazima ujuane na watu, unaona.
Ukatuambia milioni 50 hapa.
Kwa hiyo hicho ndo kitu muhimu kwa wasanii, wasikae ndani, tusikae ndani, tutafute opportunities ziliko, tujaribu manake kuna opportunities nyingi, yani tusijibane tu hapa hapa tunagongana vikumbo wenyewe kwa wenyewe. You never know. Alafu kama msanii unajaribu, ujui nani atakuja kukusikia, because kuna mangoma mengine yana hit sometimes hadi unajiuliza hii nyimbo imehit vipi, uelewi, lakini zina hit kutokana na sometime inaweza ikawa vibe mpya.
Yeah.
Ndio maana umeona sasa hivi mimi huwa najaribu kufanya kila aina ya muziki, kujaribu kuona maybe hii inaweza kufanya, hii inaweza kufanya.
No, of course kwa experience ambao umenisikilizisha ngoma mimi exclusively, naona naelewa unachokisema.
Yes.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi ukiangalia spirit yangu na ufanyaji wangu wa kazi tofauti na ule Ommy ambaye kabla hajaumwa.
Oh, why? Nini kimebadilika?
See, I don't know, naona kama baada ya kutoka kwenye ugonjwa ni kama mtu ambaye nimezaliwa upya, ni kama mtu ambaye nimeona ni focus kwenye kazi, mwisho wa siku watu wamenifahamu kwa sababu ya mziki na nini. Kwa hiyo kila opportunity inayogonga mlango najaribu kuitumia, lakini pia vile vile yani ile umuhimu tu kwamba kuweka hii kazi sasa hivi, hata ndani ya wiki nikijikuta sijaenda studio, sijafanya movement yote kuhusu studio, najikuta roho inauma, yani kwamba kama yani sijui unanielewa.
Tofauti na wengi wanavyokufikiria, hasa kwa kuangalia Instagram. Wanajua Ommy sasa hivi ni bata tu.
Sio kweli, kwa sababu I don't know, maybe wanataka niwe na posti kwamba niko studio.
Labda.
Hiyo mikwala tu, lakini wajiulize sasa ngoma zinatoka wapi wakati anaimba ni yule yule Ommy, unaona.
Yeah.
Kwa hiyo bado tutaendelea kuwa surprise.
Kuna video, no, picha ambazo ulishare ukiwa na msichana wa kizungu yule si Mlatino mrembo kweli kweli, lakini haijatoka nadhani ni project nyingine.
Yeah.
Kuna sehemu kama vile anatuonesha woo hivi kwa nyuma.
Hey bana, mambo ya LA haya. Ndio hivyo bana, vitu vinakuja, afu na umri nao unasogea.
Okay. Sawa sawa.